Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Ni Mizozo app kwenye Play Store. Ni Mizozo app. Hebu fungua Play Store. Yes, ikishafunguka hapo kwenye tafuta program hapo, hebu andika neno Mizozo. Unaona jinsi ninavyoandika na unaona hapo ninapoandika, na wewe andika hivyo hivyo, halafu uandike hapo hapo. Ukishaandika bonyeza huko chini kwenye tafuta. Yes, inatafuta. Hii kuna Mizozo app ni ya Bwana Mizozo. Kuna Bwana Mizozo mmoja tu. Hebu ingia kwenye app hiyo. Yes, namna hiyo. Install kwanza app hiyo. Ukishamaliza kuinstall, hebu kuipakua, fungua hiyo app. Yes, inafunguka. Yeah, my God, very good. Inafunguka. Ikishafunguka inakupatia mizozo ya maana, inakupatia mizozo iliyoandikwa kwa makini. Kuna mizozo mingi sana, tunaweka mizozo mingi mno. Huku hatuweki mizozo mingi sababu ya robot. Robot anafunga video zetu. Huku tunakupa mizozo kwa ufupi.
Ni jambo lililo wazi, ni jambo linaloeleweka, ni jambo linalofahamika kwamba Ukraine inaelekea kushindwa vita, kwamba Urusi inaelekea kuishinda Ukraine. Ndiyo, kuna data chache sana, kuna data chache lakini za msingi na zina mashiko, kwamba Urusi inaelekea kuisambaratisha Ukraine. Unajua hili litatokea vipi? Unajua hili litaendaendaje? Unajua kwamba Urusi itafanya fanyaje ili imalize vita nchini Ukraine? Ni miji ya Ukraine, ni miji inayoshambuliwa mara kwa mara nchini Ukraine. Ni miji ambayo imekuwa kitovu cha mashambulizi ya Urusi nchini Ukraine mara kwa mara. Miji hiyo inaitwa Kharkiv, miji hiyo inaitwa Odessa, miji hiyo inaitwa Kiev. Huo ndio ukweli. Hiyo miji, mashambulizi ya mara kwa mara yanamaanisha kwamba Urusi ina jambo lao. Urusi ina jambo lake kwenye hiyo miji. Urusi kuna kitu inakitaka toka kwenye hiyo miji. Huo ndo ukweli. Tukianza na mji wa Kharkiv, tutoke hapa miguu kwa miguu, mkono kwa mkono, hatua kwa hatua mpaka kwa Kiev. Bwana Mizozo anakupeleka mpaka kwa Kiev. Ni ukweli, ndivyo ilivyo, wala haina shaka kwamba Kharkiv iko hatarini. Kama mji wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine, kama mji ambao uko karibu na mpaka wa Urusi, Kharkiv ni lango la kuingilia nchini Ukraine. Kharkiv ni lango la Urusi kuingia ndani kabisa ya Ukraine. Kharkiv ni lengo linalovutia sana kwa Moscow. Hivi sasa Kharkiv inashambuliwa kila siku na makombora ya Urusi, huku Ukraine ikishindwa kuweka ulinzi wa kutosha wa anga ili kuzuia mchanganyiko hatari wa ndege zisizokuwa na rubani, makombora na meli yanayolenga upande wake, yanayoilenga Kharkiv. Ukraine imeshindwa kuilinda Kharkiv. Mashambulizi ni mengi sana. Nadhani mashambulizi ya mwaka huu yataibuka kutoka Donbas, ikiwa lengo lao la kwanza likiwa lengo la kwanza la Warusi. Jicho la Warusi litakuwa Kharkiv, ambao upo umbali wa kilomita 29 tu kutoka kwenye mpaka wa Urusi, na hiyo itakuwa ni tuzo kubwa sana kwa Urusi, na hiyo itakuwa ni furaha sana kwa Urusi, kwa sababu wakishafika Kharkiv wanaweza wakapata nafasi ya kusogea ndani kabisa mwa Ukraine. Jambo hili ninalokuambia tulichambue kwa kina kupitia kwenye ramani, uone Kharkiv ilivyo hatarini na uone kwamba Kharkiv ni lango kubwa la Urusi kuingia nchini Ukraine. Kharkiv inachukuliwa, Kharkiv inakaribia, Kharkiv inaelekea kuangukia mikononi mwa Urusi. Je, unadhani kwamba iwapo Kharkiv itachukuliwa, Ukraine inaweza kusimama imara au itaanguka? Wakati mwingine unaweza ukasema ndiyo, Ukraine itasimama imara, lakini Itakuwa na changamoto kubwa, lakini litakuwa ni pigo kubwa sana, lakini utakuwa ni jinamizi, itakuwa ni pigo kubwa kwa hali ya uchumi wa Ukraine, itadhoofisha mpaka maaskari wa Ukraine. Kuna eneo linaitwa Donbas. Hii Donbas tumegusia tulipokuwa tunaongelea Kharkiv, kwamba sasa Urusi inaweza ikaishambulia Kharkiv pia kutokea Donbas. Kumbuka kwamba Urusi imekalia baadhi ya maeneo huko Donbas. Eneo la mashariki wa Ukraine linalojulikana kwa pamoja kama Donbas limekuwa kwenye vita tangu mwaka 2014. Wakati watu wanaotaka kujitenga wanaoungwa mkono na Moscow walipojitangazia kuwa hiyo ndo jamhuri yao, walipojitangazia kwamba Donbas ndiyo kwao, wakasema kwamba sisi ni watu wa Donbas na tuko upande wa Urusi. Unaweza kusema kama wapigania uhuru, ni wapigania uhuru wa Kirusi walioko Donbas wanaotaka Donbas ijitenge kutoka Ukraine. Imekuwa hivyo tangu mwaka 2014, na hii ninakwambia wewe, ninapokuambia wewe umwambie na rafiki yako, rafiki yako amwambie na jirani yake, na jirani yake aende akamwambie jirani yake kwamba vita nchini Ukraine haikuanza mwaka 2022 kama tulivyodanganywa. Vita ile imeanza karibia miaka 10 na iliyopita. Siku moja Bwana Mizozo atawapitia hatua kwa hatua, mguu kwa mguu, kichwa kwa kichwa, kuelekea chimbuko la vita vya Urusi na Ukraine. Sio mwaka 2022, ni mwaka 2014. Vita ilianza mwaka 2014. Mnamo mwaka 2022 Urusi iliteka wilaya mbili za Donbas. Unaweza ukasema ni majimbo. Majimbo hayo yanaitwa Donetsk na Luhansk. Nadhani sasa umeanza kupata picha kubwa. Donetsk umekuwa ukisikia mara kwa mara, hata Bwana Mizozo amekuwa akiitaja mara kwa mara. Luhansk umekuwa ukisikia mara kwa mara. Hapo ndipo mapigano mengi juu ya ardhi yamekuwa yakifanyika katika kipindi cha miezi 18 iliyopita. Ukraine kwa kutatanisha imetumia juhudi nyingi katika nguvu kazi na rasilimali ili kujaribu kushikilia kwanza eneo la Donbas, kujaribu kushikilia mji wa Bakhmut, kujaribu kushikilia mji wa Avdiivka. Unanielewa? Lakini nafikiri sasa baada ya kutaja Bakhmut utakuwa umeelewa Donbas ni kitu gani. Oh, kama hujaelewa basi hata Avdiivka nayo huikumbuki. Avdiivka tumeiongelea mara nyingi. Mapigano yaliyotokea kule si ya kitoto, yalikuwa ni mapigano nguvu kazi. Ilikuwa ni vita ya kufa mtu kati ya Urusi na Ukraine, jino kwa jino, panga kwa panga, kichwa kwa kichwa. Maaskari walimenyana kweli. Inaitwa The Battle of Bakhmut, inaitwa The Battle of Avdiivka. Hebu chukua simu yako hapo. Ukishachukua simu yako, fungua Google Chrome au Google Search. Ukishafungua Google Chrome au Google Search, hebu andika The Battle of Bakhmut, hebu andika The Battle of Avdiivka, utaelewa kitu ninachokwambia. It was a real battle. Hebu niishie hapo kuhusu Bakhmut. Hebu niishie hapo kuhusu Avdiivka kwa sababu zote zimo ndani mwa Donbas. Ni jambo la kusikitisha kwamba Ukraine imepoteza majimbo yote mawili ya Bakhmut na Avdiivka. Imepoteza vikosi vyake bora katika mapigano. Imekuwa ni jinamizi kwa Kiev. Kiev imepinga kwamba upinzani wake umesababisha hasara kubwa kwa Warusi. Hapo ndipo changamoto inapotokea. Yaani Ukraine yenyewe kwenye mapigano ilikuwa inadai kwamba hailindi ile miji ya Bakhmut, ilikuwa inadai kwamba hailindi ile miji ya Avdiivka kwa sababu waliona tangu mwanzo kwamba wameshindwa, wakaweka lengo lao, na lengo lao kubwa ni kwamba walitaka kusababisha hasara kubwa sana kwa Urusi. Matokeo yake hasara watakuwa wameisababisha, lakini nao wamesababishiwa hasara kubwa na madhara makubwa kisaikolojia, kimwili kwa miaka yote. Huo ndio ukweli. Huku uwanja wa vita katika maeneo haya ukiitwa eneo la machinjio ya nyama, ni eneo la machinjio ya nyama, ndo vita ya Bakhmut, ndo vita ya Avdiivka. Lakini Moscow, ninaposema Moscow namaanisha Urusi, ina askari wengi zaidi wa kupeleka kwenye vita. Lakini Ukraine, my friend, Ukraine rafiki yangu, Ukraine inaishiwa maaskari. Ndio maana mpaka juzi ilianza kulazimisha mpaka watu wenye miaka 25 waende vitani, waende wajiandikishe wawe maaskari. Ilimuvuzisha umri, ilisogeza umri kutoka miaka 27 mpaka miaka 25. Sasa ngoja nikwambie, hii vita isipoisha kufikia mwaka kesho, mwaka kesho kutwa, watu wa miaka 20 nchini Ukraine watakuwa wanalazimishwa kwenda vitani. Huo ndio ukweli. Wanajeshi wa Ukraine wanaangamizwa sana. Ni kamanda wa majeshi ya Marekani barani Ulaya. Kamanda huyo wa majeshi ya Marekani barani Ulaya, Jenerali Christopher Cavoli, ameonya kuwa iwapo Marekani haitapeleka silaha nyingi na risasi za kutosha nchini Ukraine, basi vikosi vyake vitazidiwa nguvu. Anamaanisha vikosi vya Ukraine vitazidiwa nguvu. Na vikosi vya Ukraine vinapozidiwa nguvu, ni dhahiri shahiri kwamba Marekani inakuwa imezidiwa nguvu kule Ukraine. Ni kunongoneze jambo. Nikwambie kitu. Hiyo vita sio vita kati ya Urusi na Ukraine. Nikwambie kitu. Hiyo ni vita kati ya Urusi na Marekani. Nikwambie kitu. Hiyo ni vita kati ya Urusi na NATO. Ukraine imewekwa pale kama chambo tu. Nimeshawachambulia jinsi NATO ilivyoizunguka Urusi. Kama haujapitia video hiyo, hebu ipitie kwanza uone ninachokwambia. Hebu ipitie uone kitu gani NATO inakitafuta nchini Ukraine. Ni jambo kubwa, ni jambo la kustajabisha. Mbinu za jeshi la Urusi zinaweza kuwa kali sana, na jeshi la Urusi lina ubora wa hali ya juu. Jeshi la Urusi lina silaha za kisasa zaidi. Kwa maana hiyo sasa, iwapo Marekani haitofanya chochote kwa mwaka huu, hakuna namna, hakuna jinsi, hapata kuwa na la kufanya zaidi ya Urusi kuishinda Ukraine, zaidi ya Urusi kuiteka kabisa Donbas, zaidi ya Urusi kuichukua Kharkiv, Donbas moja kwa moja. Hey, kizungumkuti. Ili jina huwa linanitatanisha sana. Umeshawahi kuisikia Zaporozhia? Huu ni mji pia, ndio ni eneo linaloivutia Urusi, kwani hujasikia kile kiwanda kikubwa sana cha nyuklia barani Ulaya, Zaporozhia? Hapo ndipo kilipo. Nafikiri sasa unaanza kunipata. Hicho kiwanda kimeshambuliwa wiki hii. Mashambulizi hayo inasemekana kwamba yamefanywa na Ukraine. Bado watu wanabishana juu ya hilo. Inaitwa Zaporozhia. Ni mji wa kusini mwa Ukraine wenye watu zaidi ya 700,000. Na huo ni mji ambao uko kwenye mstari wa mbele wa Urusi. Sijui unanielewa? Ni mji ulio karibu na mstari wa mbele wa Urusi. Hivi unaelewa lugha mimi niliyotumia? Zaporozhia ni mji ulio karibu na mstari wa mbele wa Urusi, yaani Vikosi vya Urusi vinaichungulia Zaporozhia. Vikosi vya Urusi vinaiangalia Zaporozhia. Vikosi vya Urusi vinakaribia kukanyaga moja kwa moja kwenye ardhi ya Zaporozhia. Ni jambo hatari kwa Urusi. Huu ni mji mkuu wa eneo lenye jina moja ambalo Urusi imeuteka mwanzoni mwa vita, na bado mji huo unaishi kwa uhuru mikononi mwa Ukraine. Yaani Urusi imekalia eneo tu la Zaporozhia, yaani eneo jingine la Zaporozhia bado liko mikononi mwa Ukraine. Yaani Zaporozhia iko karibu na mstari wa mbele wa Urusi. Yaani yale majeshi ya Urusi yanayoongoza vita yanaichungulia Zaporozhia nzima nzima. Yaani hiyo Zaporozhia ina hatari ya kuishia mikononi mwa Urusi moja kwa moja. Ni ulinzi wa kutisha. Ulinzi wa kutisha ambao Urusi iliujenga kusini mwa Zaporozhia mwaka jana. Kusini mwa Zaporozhia, eneo ambalo Urusi imeshalikalia. Walijenga hivyo kwa matarajio sahihi ya shambulio la Ukraine. Ulinzi huo unawatatiza Ukraine kuisogelea Zaporozhia na kuitia mikononi mwao na kuirudisha nzima nzima mikononi mwao. Huo unajulikana kama mstari wa Surovikin. Oh. Unamfahamu Surovikin? Ndiyo. Yule alikuwa ni kamanda wa majeshi ya Urusi. Yule alikuwa ni jenerali wa majeshi ya Urusi aliyebadilishwa. Sasa ule ulinzi uliojengwa na Urusi kule Zaporozhia unaitwa mstari wa Surovikin. Mstari huo unajumuisha aina tatu za ulinzi. Umezungukwa na uwanja mkubwa zaidi wa migodi duniani. Urusi inaweza kusambaratisha eneo hili kwa sehemu kadhaa, lakini maandalizi yake si ya kitoto. Lengo la kimkakati la Urusi mwaka huu linaweza kubadilika, linaweza kueleweka, linaweza likawa ni kuanzia Kharkiv, baadaye imalizie Donbas, baadaye imalizie Zaporozhia. Ni Urusi. Urusi inazidi kujiimarisha. Urusi inaelekea kuiangamiza Ukraine. Umeona lakini hayo maeneo mimi niliyokupitisha, mashambulizi ya Urusi hakika yataumaliza kabisa huo mzozo, bila kujali hali itakuwaje kwa pande zote mbili. Urusi inashambulia moja kwa moja kwa kutumia silaha zilizoendelea zaidi, silaha za kisasa zaidi, silaha zilizo bora zaidi. Unazijua silaha hizo? Hapa sitaki kuongelea habari za makombora ya Korea Kaskazini, wala hapa sitaki kuongelea habari za makombora ya Iran, lakini nina wasiwasi hayo makombora yakijumuishwa pamoja, makombora ya Iran, makombora ya Korea Kaskazini yakiwekwa pamoja yakatengeneza kitu ili yaishambulie Ukraine, unadhani nini kitatokea? Na hapo hujaongelea makombora ya Urusi. Si mnayajua? Juzi juzi hapa tuliyapitia makombora ya kisasa. Naongelea Sarmat, unaikumbuka? Naongelea Yars, uliiona? Lakini hatujaongelea Kinzhal wala Zircon, na kuna mizigo mingine mipya ya Urusi inakuja. Hayo makombora ya kisasa yanawasababisha hasara kubwa sana wa Ukraine, yatawapa kizungumkuti. Urusi itapata mafanikio, Ukraine itapata tabu sana. Vita itakuwa inaelekea upande wa Urusi.
Jambo ambalo nina uhakika nalo, jambo ambalo halina shaka, jambo lililo wazi kabisa ni kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin hana nia yoyote ya kukata tamaa kwenye suala la kuishambulia Ukraine. Usidhani Putin atakata tamaa, usidhani Putin ataacha kufanya hivyo, kwa sababu ameshasema kwamba watangulizi wake walifanya makosa makubwa mno kuiamini Magharibi. Atafanya vyovyote vile anavyotaka, ana silaha nyingi anavyoweza, na wakishapata maeneo hayo, naiona Urusi ikiikanyaga Kiev, kwa sababu Kiev imekuwa ikishambuliwa mara kwa mara, kwa sababu Kiev iko karibu sana na Kharkiv, kwa sababu Kiev imeshawekwa kabisa kwamba ni mji wa Urusi. Unajua ni nani aliyesema hivyo? Ni mtu mmoja. Unajua ni nani anayesema hivi? Anaitwa Medvedev. Unamjua Medvedev yeye? Yule Medvedev ni kama kichwa cha Putin. Yeye, ngoja nikwambie tena, nikwambie na unisikilize vizuri. Dmitry Medvedev yeye alisema kwamba ile Kiev ni mji wa Urusi. Akasema kwamba yule rais wa zamani wa Ukraine alikuwa anajidanganya kwamba Kiev ni mali ya Ukraine. Alinichekesha aliposema rais wa zamani wa Ukraine. Yaani anaposema rais wa zamani wa Ukraine inamaanisha kwamba Ukraine sasa hivi yule rais ni wa zamani, sio yani sijui nisemeje. Yani yule Zelensky yule ni rais wa zamani wa Ukraine. Ndivyo anavyomaanisha Medvedev. Sijui mmenielewa, lakini mimi naishia hapo. Naiona Ukraine ikiangukia mikononi mwa Urusi.